Kutolewa mbio kama swara yenye ilikuwa inawindwa. Nasema asante. Kimani Ichung'wah atakaa kama fisi, atakaa kama swara. Utakimbizwa, utakimbizwa mpaka siku moja utakimbizwa, upitishwe kwa nyumba yako, upelekwe State House direct. Na mimi nasema wenye wanakimbizanga Kimani Ichung'wah, mbona mnakimbizanga Kimani Ichung'wah? Huyu jamaa kabla mkimbize sana kwanza amekuja na gari, nunueni oil, wekeni huko penye yako, najua hiyo njia atapitia. Nunueni oil, weke kwa barabara, mwageni. Akitoka huko ateleze, mshike vizuri, na mkishashika vizuri, akisheni hata moto. Kimani Ichung'wah, unajua ni wale ma MP wenye wako tu kazi yao ni kusema tu sisi ndio serikali, sisi sijui ndio nini. Kimani Ichung'wah, mimi nakwambia utaendelea kukimbizwa kama swara, utakimbizwa kama Al-Shabaab. Wewe saa hii ni terrorist kwa wananchi wa Mount Kenya, utakimbizwa. Na saa hii wenye wanakukimbiza ni hao wananchi wenye polisi wanaona ni ma terrorist, wao ndio wanakukimbiza. Juu wewe uangalie zile vitu zenye huyu mtu anafanyia. Wewe kazi yako umekimbia, umeenda. Mimi naambia hao wananchi, endeleeni kukimbiza Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah hajachoka. Bado ako na mbio. Bado ako na mbio. Kimbizeni, mkimbize kabisa. Mimi niliambia Kimani Ichung'wah vizuri. Wewe bado ungali. Hiyo time ya kukimbizwa na wananchi, hiyo ndio time inafaa ukiwa unakimbiza bibi yako level ya 180 uzae watoto. Lakini we shida kazi yako ukienda ukionekana tu Kikuyuni hivi ni mbio. Hata kwako kwenyewe ni mbio. Wanajua vizuri unawauzia propaganda.
Toka hapo.
Mimi sitaki kuongea maneno ya Kimani Ichung'wah. Hata ukiongea maneno ya Kimani Ichung'wah, ukiongea maneno ya Kimani Ichung'wah, uko tu kama una waste time yako. Mimi nasema hivi, Kimani Ichung'wah aendelee tu kufukuzwa hivyo, kutolewa tu mbio hivyo kama swara. Juu hii serikali wanaona wako sawa sana. Hawajui wewe unakuja kuhubiria mwananchi, unamwambia ati umeona kitu yenye mheshimiwa rais amefanya, kitu yenye rais amefanya. Wewe, mimi mwananchi mwenye ako kwa ground ndiye anajua kitu yenye anapitia. Alafu unapeleka pale tumbo yako na akili zako ati unaenda kumhubiria. Bwana, endeleeni kutoa Kimani Ichung'wah mbio. Mimi naambia wananchi asanteni. Wenye walimtoa mbio, endeleeni kumtoa mbio, na mkimshika vunjeni hata miguu mbili, akuwe kama Makarena. Aende aombe na Professor Ori yapone. Kimani Ichung'wah ndio wamefanya hii nchi saa hii watu wanateseka. Juu wameingia kwa mifuko ya rais. Wanakula usiku na mchana. Hizi za eCitizen, Kimani Ichung'wah amekula. Sasa unapelekea mwananchi mwenye amelala njaa, unampelekea propaganda zako. Sisi hatutakubali. Hatutakubali mwanasiasa mwenye anasaliti mwananchi atakuja asimame mbele yetu atuambie ile manifesto zao, zile agenda tunajua vizuri, zile agenda mliacha pale nini? Mliacha pale nini? Kasarani. Saa hii agenda zenu ni kuwakimbiza mbio. Hiyo ndio kazi hii Wakenya wako nayo, ni kuwakimbiza mbio. Na uzuri wenye wanakimbiza Kimani Ichung'wah mbio ni Wakikuyu, ni Wakikuyu. Endeleeni kumkimbiza mbio, endeleeni kumkimbiza mbio, ndio Kimani Ichung'wah akae akijua hii inji si ya William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto si babako, William Samoei Ruto si bibi yako, William Samoei Ruto si sister yako ama ndugu yako. William Samoei Ruto ni mtu Mwenye ukikaa ukijua vizuri Kimani Ichung'wah, ukikaa chini ukifikiria vizuri, ajiamini kama yeye ni president. Bila aliapishwa mkaanza tu kufanya nini? Rally mpaka wa leo hii. Wewe mwenyewe umechomewa manyumba zako. Umemaliza kuchomewa manyumba. Tena wewe ndio huyo unakuja ati unakimbia tena unaenda kwa Wakikuyu wenyewe, tena unataka kuwauzia sera za uongo. Bwana, wewe nikwambia Kimani Ichung'wah, bado time. Bado time. Bado time. Utakimbia. Utakimbia. Hata uvalie hizo mauniform za shule zenye unavalianga, utakimbia. Na hiyo siku yenye utakimbia, hiyo siku ndio utakuwa unaumia. Hata utapelekwa nini? Limoja. Mimi nasema tu hivyo. Wale maguni sijui mbona mlimwacha tu akakimbia. Mbona mliacha tu Kimani Ichung'wah akakimbia? Mngechukua bwana, mngeanza tu kurusha mawe. Kimani Ichung'wah si mtu. Kimani Ichung'wah bwana, mimi nilisema Kimani Ichung'wah, ukichukua Kimani Ichung'wah na hizi machungwa zenye zinauzwa zimeharibika, uende uzika, kuna yenye iko na ladha na ile haina ladha. Sasa Kimani Ichung'wah ni ile machungwa tu yenye Wakamba wanaivisha huko, wanaleta ati imeiva. Ndio kazi ya Kimani Ichung'wah, kwa sababu anakimbizwa mbio. Alafu anakuja kutuambia, anakuja kuambia wananchi sasa ati Ruto amempatia sera. Anakuja kutaka kuambia Wakikuyu sera zake. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe utakimbia. Wewe ni machungwa ile yenye Wakamba wanaivisha kule kwao, wanazileta hapa Nairobi. Utakaa hivyo, utakaa hivyo milele na milele. Waendelee Wakikuyu wakukimbiza kabisa, waja kukimbiza, waja kukimbiza. Juu wewe huna time hata na familia yako. Wewe unafuata kwa Ruto kwa matako kama nini, nguruwe, mkia ya ungu. Hakuna kitu yenye una, hakuna maendeleo. Sijaisikia ati Kimani Ichung'wah amefanya hii maendeleo, amefanya hii. Kiingereza mingi, mdomo imefura, unafikiria ni anakulanga mgoka. Hiyo ndio kazi yake tu. Kizungu inaenda zigzag kama mdomo ya Rigathi Gachagua. Bwana, wacha Wakikuyu pia wapigane wenyewe kwa wenyewe. Wacha Wakikuyu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi kazi yetu wanakimbizana hivyo kama swara, wakikuja huku na pia sisi tunawatoa, tunawarudisha. Siku hizi kupembelezana na mtu wa kutoka Mount Kenya, ati kiongozi wa Mount Kenya, ati tunapembelezana naye, wacha wenyewe wapigane. Wao ndio waliweka hii serikali, na wao pia tena ndio watakimbiza au machungwa wao. Sunday.